Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Nisikilize, tunayo safari ya kwenda mbinguni. Nisikilize mtu wa Mungu, fanya chochote unachojua, lakini ujue kwamba ipo safari ya kwenda mbinguni, na safari hii ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu ndiye aliyebeba uzima wa mtu. Yesu aliyebeba hatima na maisha ya mtu. Nisikilize, walikuwepo walemba wazuri, leo wako wapi? Walikuwepo wafalme katika nchi mbalimbali, leo wako wapi? Wewe ni nani? Nisikilize mtu wa Mungu, mwanadamu anapokula na kushiba anajisahau, anasema kama yeye mwenye uzima. Nataka nikuambie, yupo mwenye uzima ambaye ninayemnena mahali hapa ni Yesu Kristo aliyeshinda msalabani, aliyeshinda Goligota. Ipo siku atarudi. Furaha yangu siku moja tufike mbinguni, si furaha yangu siku moja tufike mbinguni. Mtumishi mwenzangu, usitumike kwa sala. We kama mwimbaji usiimbe kwa sala. We kama mwinjilisti kama mimi usihubiri kwa sala. We kama mchungaji usihubiri kwa sala. We kama nabii usihubiri kwa sala. We kama mtume usihubiri kwa sala. Ipo safari ya kwenda mbinguni. Nisikilize mtu wa Mungu, Biblia inasema katika Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 7, tazama yuaja mawinguni, kila jicho litamwona na kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu, ya kwamba huyu ni Kristo, ya kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu, ya kwamba ndiye huyu mwana wa Mungu. Hata kama unamkataa, huyu ni Yesu Kristo. Ipo siku atakuja. Yuaja Yesu, yuaja mawinguni Yesu, yuaja Yesu, yuaja Yesu. Nisikilize baba, nisikilize mama. Oh, furaha kubwa siku moja tufike mbinguni. Hapa duniani ni hasara tu. Ni faida gani ukaupata ulimwengu huu ukamkosa Yesu Kristo, ukaikosa mbingu? Ni faida gani? Nataka nikuambie mtu wa Mungu, walikuwepo maarufu, watu maarufu leo.